That between now and the time we report to the RCO Nyanza, they will not play any games because we still can appear.
Naam, karibu tena mtazamaji kwenye habari zetu siku hii ya leo ya Jumatano ya tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2026. Jina langu ni Eric Masha Douglas. Naam, kundi la Linda Mwananchi waapa kuchukua hatua za kisheria na kiraia kukabili serikali kuhusu uhuni. Vuguvugu la Linda Mwananchi limetangaza mkakati wa kukabiliana na kile inachodaiwa ni ongezeko la ghasia za kisiasa nchini. Naam, mtazamaji wangu, ili kuzidi kupata habari motomoto kwa wingi, bonyeza subscribe, like, share. Mkakati huo unahusisha hatua kali za kisheria mahakamani, kushinikiza idara za usalama, uasi wa kiraia na kuhamasisha zaidi mashirika ya kiraia pamoja na vyombo vya habari. Kundi hilo lilisema hatua hizo zitachukuliwa kufuatia vurugu zilizovuruga ziara yake katika kaunti ya Homa Bay Jumapili iliyopita, ambapo watu walifariki dunia, makumi kujeruhiwa na mali kuporwa. Badala ya kujiondoa kwenye shughuli za kisiasa, viongozi wa Linda Mwananchi wanasema tukio la Homa Bay limeimarisha azma yao ya kupinga kile wanachokiita ghasia na vitisho vinavyofadhiliwa na serikali. Kundi hilo linasema kwa sasa litafuata njia za kisheria, lakini limeonya kuwa huenda likalazimika kutumia hatua za kiraia ikiwa serikali haitawakamata waliohusika na vurugu hizo. Gavana wa Siaya James Orengo, ambaye ni mmoja wa viongozi wa vuguvugu hilo, alisema Jumanne kuwa yuko tayari kukabiliana na kile alichokitaja kama ugaidi wa serikali na akashtumu serikali ya Rais William Ruto kwa kupanga mashambulizi dhidi ya wapinzani wa kisiasa. Tuko tayari, niko tayari kukabiliana na changamoto yoyote inayotokana na ghasia za serikali. Huu ni ugaidi wa serikali unaoendelezwa na Rais William Ruto na lazima awajibike, alisema Bwana Orengo nje ya makao makuu ya idara ya upelelezi ya jinai DCI katika baraza la Kiambu, Nairobi. Alikuwa amemsindikiza Bwana Oliver Jaoko maarufu kama Oliveti, ambaye polisi wanamtafuta kuhusiana na vurugu zilizoshuhudiwa katika mkutano wa Linda Mwananchi mjini Homa Bay. Bwana Orengo pia alishtumu serikali kwa kuandaa mazingira ya kuahirisha uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027, ingawaje hakutoa ushahidi wowote kuhusiana na madai hayo. Rais Ruto anajaribu kuandaa kuahirisha uchaguzi, hilo halitawezekana, alisema Bwana Orengo. Kundi hilo limetaja maeneo manne ya mkakati wake: mahakama, maandamano na uasi wa kiraia, kushinikiza polisi na vyombo vingine vya usalama na kuhamasisha mashirika ya kiraia na wanahabari kufuatilia shughuli zake moja kwa moja. Njia ya kwanza ni kupitia mahakama. Katika taarifa yake ya Jumatatu, Linda Mwananchi lilisema litashinikiza uwajibikaji kupitia katiba, mahakama na taasisi nyingine za kisheria. Kila muhuni na afisa ambaye sura yake ilinaswa kwenye kamera akihusika katika vurugu hizo alionekana na anatambulika, kundi hilo lilisema. Tutatumia katiba, mahakama na taasisi zote za kisheria kuhakikisha kuna uwajibikaji. Pia limetaka Huduma ya Kitaifa ya Polisi, Mamlaka Huru ya Kusimamia Polisi na Idara ya Kitaifa ya Ujasusi zifanye uchunguzi kuhusu mwenendo wa maafisa wao wakati wa vurugu za Homa Bay. Linda Mwananchi linadai maafisa wa usalama walitazama tu huku wafuasi wake wakishambuliwa au walisaidia vurugu hilo wakati wa shughuli za kisiasa. Madai hayo bado hayajathibitishwa kwa njia huru na vyombo vya usalama bado havijakubali hadharani. Kundi hilo linadai msafara wake ulikumbana na vizuizi vya barabarani tangu mpakani wa Kisumu na Homa Bay na kuendelea kukabiliwa na vizuizi ndani ya kaunti hiyo. Linaongeza kuwa watu wenye silaha waliokuwa wamejipanga kando ya barabara walifyatulia risasi msafara huo. Moja ya madai makubwa zaidi yanahusu mtu aliyekamatwa na wafuasi wake Nyandiwa, ambaye alidaiwa kujitambulisha kama afisa wa NIS. Kundi hilo linasema simu yake ilichukuliwa baada ya watu waliojieleza kuwa maafisa wakuu wa polisi waliowasiliana wakitaka irejeshwe. Nguzo ya pili ya mkakati huo ni shinikizo la kisiasa kupitia maandamano na uwezekano wa uasi wa kiraia. Seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi alisema kundi hilo linaweza kuchukua hatua za kiraia iwapo Rais William Ruto ataendelea kudumisha serikalini maafisa wanaotuhumiwa kupanga ghasia za kisiasa. Tutarejea kwenye hatua za kiraia ikiwa Ruto ataendelea kuwaweka watu hawa serikalini, alisema Seneta Osotsi. Nguzo ya tatu ni kushinikiza polisi moja kwa moja.
Orengo na mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino walimsindikiza Jaoko kwenda kujisalimisha kufuatia maslahi ya polisi katika uchunguzi wa vurugu hizo. Bwana Owino alishtumu polisi kwa kushindwa kuchukua hatua wakati timu ya Linda Mwananchi ilishambuliwa Homa Bay, akisema walipaswa kurejesha utulivu na kulinda wananchi. Naam, mtazamaji wangu, ili kuzidi kupata habari motomoto kwa wingi, bonyeza subscribe, like, share. Naam, wezi wapora masanduku yaliyojaa pesa nyumbani kwa kamanda wa zamani wa GSU. Majambazi wanaoshukiwa kuwa wanachama wa genge la watu sita walivamia nyumba ya aliyekuwa kamanda wa kikosi cha kukabiliana na fujo GSU, Ranson, katika eneo la Kitengela Police Sacco Estate, kaunti ya Kajiado, na kuiba kiasi kisichojulikana cha fedha taslim. Kulingana na taarifa za polisi na mashahidi, washukiwa hao walijifanya waumini waliokuwa wakielekea kwenye mkutano wa maombi na kufanikiwa kuingia katika mtaa huo wa makaazi ya kifahari mnamo Jumapili, Agosti tarehe 16. Mtaa huo unaoishi maafisa wa polisi wanaohudumu na waliostaafu yalichukuliwa kuwa miongoni mwa maeneo yenye ulinzi mkali zaidi mjini Kitengela. Ripoti ya polisi inaonyesha kuwa wahalifu hao walitumia mashine za kukata, kuvunja na kuingia ndani ya nyumba ya Bwana Lolmodon ambaye alistaafu wadhifa wake wa kamanda wa GSU mnamo Juni mwaka huu baada ya kuhudumu kwa miaka miwili. Inadaiwa kuwa waliondoka na masanduku yaliyokuwa yamejaa fedha taslim. Hata hivyo, sehemu ya fedha hizo zilipatikana barabarani baada ya kuanguka walipokuwa wakiondoka. Majirani waliambia Taifa Leo kuwa noti za shilingi 1,000 zilionekana zimetapakaa kwenye barabara ya tano ndani ya mtaa huo. Pia walidai kuwa wahalifu waliwatupia walinzi na watu waliokuwa karibu noti za fedha walizokuwa wamebeba wakitoroka. Katika ujumbe uliosambazwa kwenye kundi la WhatsApp la usalama katika mtaa huo, ilielezwa kuwa wanaume wanne wenye silaha na wanawake wawili waliingia kwa hila kabla ya kuvamiwa nyumba hiyo na kuibiwa fedha. Wahalifu hao walipokuwa wakijaribu kutoroka, mmoja wa walinzi alijaribu kuzuia gari lao katika lango kuu. Kamera za CCTV zilinasa wawili wa washukiwa wakishambulia kwa ngumi, mateke na fimbo hadi wakamshinda na kufanikiwa kutoroka kuelekea Isinya. Baadaye, moja ya magari yaliyotumiwa na washukiwa lilipatikana mjini Isinya, kilomita 21 kutoka eneo la tukio. Polisi walipata nambari kadhaa za usajili wa magari, bastola inayodaiwa kumilikiwa na afisa huyo wa zamani wa polisi pamoja na fedha zaidi. Hata hivyo, Bwana Lolmodon alikanusha madai kuwa fedha ziliibiwa nyumbani kwake. "Kwangu kulikuwa jaribio la wizi, majirani waligundua kilichokuwa kinaendelea na kupiga kamsa. Hakuna fedha zilizoibiwa. Sisi hatuweki fedha nyumbani. Huo ni uvumi tu," alisema. Kamanda wa polisi wa kaunti ya Kajiado Alex Shikonde alithibitisha kuwa uchunguzi unaendelea na hakuna mshukiwa aliyekamatwa. Tukio hilo linajiri wakati Kitengela inakumbwa na ongezeko la visa vya ukosefu wa usalama. Katika muda wa wiki mbili zilizopita, wanaume watatu wameuawa katika matukio tofauti huku wakazi wengi wakijeruhiwa na magenge ya uhalifu wanayoshambulia usiku. Na mtazamaji wangu, ili kuzidi kupata habari motomoto kwa wingi, bonyeza subscribe, like, share, support channel yetu.